Nam, ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV. Hujambo na karibu msikilizaji katika taarifa yetu ya habari ya siku ya leo ya Julai 26 mwaka 2024, na machache kati ya yale mengi tuliokuandalia kwa siku ya leo ni pamoja na mabadiliko makubwa ya kustaajabisha na uchafuzi yameshuhudiwa katika kesi ya Koroneli Nangaa, na Marekani imeweka vikwazo kwa muungano wa Mto Kongo AFC na muungano wa makundi yenye silaha. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hayo ni machache kati ya yale mengi ambayo utaenda kuyasikia katika taarifa yetu ya habari, nikikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa mjini Kigoma. Mimi ni Tryphon Odas na karibu sana. Nam, karibu sasa tuanze kudusuru yale tulionayo na tunaanzia huko Kivu ya Kusini. Akida mkuu wa kundi la Maimai mkoani Kivu Kusini Bwana William Amuri Yakutumba anapatikana katika mji wa Baraka tarafani Fizi kusubiri serikali kumpa ruhusa rasmi ya kuvitumia vikosi vyake kwenda Kivu ya Kaskazini kupambana na waasi wa M23. Thomas Batangarwa William ana ripoti kamili kutoka Kimbonjwa Baraka.
Akizungumza na vyombo vya habari mwishoni mwa juma jana, Bwana William Amuri Yakutumba amesema hajatoka misituni kama wengi wanavyozani, bali amekuja kuonana na uongozi wa serikali na wakuu wa jeshi la taifa la Kongo katika mji wa Baraka. William Amuri Yakutumba anazungumza hapa kuhusu kilichomleta.
Kipindi hiki sisi tuliona kwamba tujielekeze hapa kwa ajili ya kuonana na viongozi kwanza, viongozi wa kiserikali, viongozi wa kijeshi vya FARDC, sababu tunajua kama sisi stati tuko nayo leo ni stati ya kusaidia jeshi la nchi, kama vile mwaliko wa rais mwenyewe ambaye alisema kwamba ni lazima kuundwe kitu ambacho kinaitwa RADE. Hiyo RADE ni sisi hawa ambao tunaitwa Reserve Armee de la Defense, na wajibu huo wa kusaidia jeshi letu kwa ajili ya kupambana adui ambaye amevamia nchi yetu ni tuliupewa na kiongozi rais.
Yakutumba anasema kila mkongomani anatakiwa kuwajibika kwa njia moja ama nyingine katika ukombozi wa eneo linalomilikiwa na adui.
Tunaweza kuwapa kwanza pole sana watu wa sehemu ya Nord Kivu mzima, sababu matatizo wanayo huko si matatizo ya wao watu wa Nord Kivu tu, ni matatizo ya wakongomani wote. Tulituwahi kutuma watu huko.
Sehemu yoyote ya udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo imechukuliwa na wageni, kwa mujibu wake, ni vema irudilie watoto wa DR Congo.
Tunapaswa kukomboa province zetu zote ambazo zinavamiwa na huyu adui M23, zinavamiwa na Twirwaneho Makanika, zinavamiwa na Red Tabara. Hao ni maadui ambao sisi tunapashwa kushughulikia sana ili tupate kuwasambaza na kuwarudisha kabisa katika nchi walizotoka.
Kiongozi huyo anashutumu serikali ya Joseph Kabila Kabange, rais mstaafu, ya kwamba ndiyo sababu ya magumu wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanayopitia kote nchini humu.
Pa.
Viongozi wa kiserikali mjini Baraka wamezungumza na kamanda William Amuri Yakutumba na kumuomba kusubiri uamuzi wa ngazi za juu za serikali kutoka Kinshasa kutokana na pendekezo lake la kuomba ruhusa ya kwenda waziwazi kupigana na M23 huko Kivu Kaskazini. Nikiripoti kutoka Kibonjwa mjini Baraka, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Thompson Unjibata Ngalo William.
Ni ripoti hiyo ya Thomas Batangarwa William kama ambavyo imefafanua. Na tukisalia hapa DRC, tunaeleza mabadiliko makubwa ya kustaajabisha na uchafuzi yameshuhudiwa katika kesi ya Koroneli Nangaa hivi punde kutoka kwa Eric Kuba. Wakati wa ushahidi wake mbele ya mahakama ya kijeshi ya Ndolo Alhamisi ya Julai 25, 2024, alifichua wazi kwamba Jenerali Muhoozi Kainerugaba, mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, alitoa malazi kwa Nangaa na washirika wake nchini Uganda. Kauli hii inatia nguvu madai ya Umoja wa Mataifa kuhusiana kuhusika kwa mamlaka ya Uganda licha ya kukanusha kwao. Kuba pia alizungumzia mikutano iliyoandaliwa mjini Kigali kwa usaidizi wa mamlaka za kijeshi.
Ya Rwanda, akiangazia ushirikiano kati ya Rwanda na muungano wa Mto Kongo AFC. Waliokamatwa Dar es Salaam nchini Tanzania ni Eric Kuba na washtakiwa wengine 25 wanakabiliwa na mashtaka makubwa ya uhalifu wa kivita, kushiriki katika harakati za uasi na uhaini. Na mjini Kinshasa, wakati wa mkutano wa hivi majuzi, naibu waziri wa mambo ya nje mwakilishi wa Uganda alikanusha msaada wote kutoka kwa nchi yake kwa M23 na muungano wa Mto Kongo. Kwa makundi ya Eric Kuba, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaingia katika awamu ya mahusiano ya mvutano na nchi hii. Katika ushahidi huu, Kinshasa haipaswi kukawia kufunga baraza la Uganda na kumfukuza balozi wake wakati tume ikiendelea kuzungumza, na muda huo tumezungumza kama anavyoeleza.
Leta yo peke inapasha mkamata na namfikisha Lahe. Tina wengine baliendaka walikuwa kule, bangali kule.
Unadhani inaweza saidia nini?
Itatusaidia Kongo furugeni naisha. Kitu yenyewe tunaona hako juu ndani mkaingia mkongomani bale banapata nguvu. Kama mkongomani haiko, mie kwanza niko hapa, niko shefu kule kwenye balikamata. Kichanga ndio kwangu. Banakamata pale. Bakisha kupakamata basi mimi ndarudia wapi?
Tunasikia watu wanasema wamechoka katika hii.
Wamechoka na wamwe walishanitoroka hapa na notable wangu mwalisha kenda. Alitoka kabisa notable yeye peka anakamata vitu yake anafunga anajiendea.
Marekani imeweka vikwazo hivi punde kwa muungano wa Mto FC na muungano wa makundi yenye silaha pamoja na watu binafsi na mashirika yanayohusiana na AFC. Hawa ni pamoja na Bernadetta Bisimwa, kiongozi wa M23 Twirwaneho, kikundi chenye silaha chenye mfungamano na AFC katika jimbo la Kivu Kaskazini, na Chazi Sematama, kamanda na naibu kiongozi wa kijeshi wa Twirwaneho. Corneille Nangaa ambaye alianzisha AFC na viongozi wa M23 ndiye kada wa jina jipya na anakabiliwa na vikwazo zaidi. Marekani imejitolea kuwawajibisha wale wote wanaotishia amani na usalama na utulivu wa DRC. Kuhusu swali hili nimeungana na Hubert Masomeko, mchambuzi wa kisiasa katika kanda ya Maziwa Makuu, akiwa hapa DRC.
Ya kwanza inaonyesha kwamba Marekani inaendelea ikifata hiyo process ya kuleta amani kwenye Eastern Congo, lakini hiyo ma sanction haita change wala haitabadilisha kitu. Hiyo haiko kitu, kwani haitakuwa na suluhisho fulani kwa shida ya usalama yenye tuko nayo kwenye Kivu ya Kaskazini. Lakini wa mingi kati yao hawana kitu huko Marekani. Ni kusema kwamba hiyo masanction inakuwa iko sawa vile symbol, lakini haitabadilisha kitu kwa shida ya usalama kwenye Eastern Congo, haitabadilisha kitu kwa mateso ya wakimbizi, haitabadilisha kitu kwa mateso ya hao watu wenye wametoka kwa nyumba zao wanaenda ishi mbali, haitabadilisha kitu. Kwani kwangu mimi naona kwamba hiyo sio kitu.
Unadhani kwamba hii inaweza kuogopesha waasi wa M23 ikiwemo Corneille Nangaa?
Naam, gizi nimetoka kusema wa mingi sana kati yao waasi hawana vitu wenye viko navyo kuma benki huko Marekani wala huko mainchi zingine zenye zinakuwa zikutumika na Marekani, na hawana hiyo wanaita ma avoir kule kwenye hiyo mainchi. Yani ile ma sanction haitafanya kitu na haitaacha wasiendeleshe kufanya hiyo ma activities zao kila siku. Kwa wale wote wenye walishakuwa sanctionné, hakuna mpaka walianzaka hiyo ma sanction kitu, hakuna kitu yenye ishabadilika mpaka sasa.
Ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa katika kanda ya Maziwa Makuu akiwa hapa DRC, Bwana Hubert Msomelo. Na huko Kenya, watu watano wamejeruhiwa katika shambulizi la kigaidi lililotokea katika hoteli ya kaunti ya Mandera kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Shambulizi hilo ni la hivi punde kutokea katika kaunti hiyo, huku wenyeji wakitakiwa kuwa makini na kushauriana na vyombo vya usalama kuwatambua magaidi waliotekeleza shambulizi hilo. Dennis Chisaka kutoka Nairobi, Kenya hana ripoti zaidi.
Jumla ya watu wanne waliojeruhiwa vibaya wamesafirishwa kwa ndege kutoka hospitali ya rufaa ya kaunti ya Mandera. Mgonjwa mmoja alihamishwa kupitia huduma ya Amref Flying Doctors, huku wengine watatu wakisafirishwa na shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya. Maafisa walisema mlipuko huo ulitokea wakati kilipuzi aina LED kilipolipuka kwenye mkahawa mmoja. Maafisa wa usalama wamesema kuwa wanaamini tukio hilo lilitekelezwa na magaidi wa Al-Shabaab wanaoendesha shughuli za kigaidi katika eneo hilo.
It exploded immediately and we had 4, 5 injuries, including one by Pasa who was there, and we brought them to hospital. The rest, the area has been cordoned by KDF, Our teams fighting units, GSU, here they are with me, RDU, BPU, and our team DCI for more investigation.
Hili ni tukio la hivi punde zaidi kutokea katika eneo hilo, huku kukiwa na operesheni ya kukabiliana na ugaidi eneo hilo. Gavana wa Mandera Mohamed Aden Khalif alikashifu shambulizi hilo alilodai ni la kigaidi, huku shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya Red Cross likiendelea na shughuli za kuwashughulikia waliojeruhiwa.
They referred to Mandera County Referral Hospital, and now we are at Mandera Airstrip. We are trying to evacuate them, doing medical evacuation and trying to send them to Kenyatta National Hospital for specialized treatment.
Eneo hilo la mpakani limeshuhudia mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa wanamgambo wa Al-Shabaab wanaoaminika kutoka taifa jirani la Somalia. Magaidi wa Al-Shabaab wamekuwa wakishambulia maeneo katika eneo hilo, hasa katika kaunti za Mandera na Garissa. Hali hii imesababisha makumi ya raia na maafisa wa usalama kuuawa na wengine kujeruhiwa. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa pili wa wahasibu barani Afrika, African Association of Accountants General Meeting AAAG, utakaofanyika kwa siku tatu kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 5 Disemba mwaka 2024, ukiwahusisha zaidi ya mawakili 2000 kutoka takriban nchi 55 za bara la Afrika. Hayo yameelezwa na mhasibu mkuu wa serikali CPA Leonard Mkude wakati wa mkutano na waandishi wa habari jijini Arusha uliolenga kuujulisha umma mkutano huo na fursa za kiuchumi na kijamii kwa Watanzania.
Faida za mkutano wa wahasibu wakuu wa Afrika wa serikali ni pamoja na kuwa na Afrika yenye mafanikio yenye msingi wa ukuaji jumuishi na maendeleo endelevu, bara jumuishi linalounganishwa kisiasa na kwa kuzingatia maadili ya Pan-Africanism na maono ya mwamko wa Afrika, Afrika yenye utawala bora, demokrasia, kuheshimu haki za binadamu na utawala wa sheria, Afrika yenye amani na usalama, Afrika yenye utambulisho thabiti wa kiutamaduni, urithi wa pamoja, maadili na maadili yanayoshirikishwa.
CPA Mkude amesema kuwa mkutano huo unatarajia kuleta manufaa makubwa ya kiuchumi na kijamii pamoja na kuitangaza sekta ya utalii ya Tanzania, hususan kwa wajumbe kutembelea vivutio vya utalii vilivyoko katika ukanda wa kaskazini. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Wahasibu wa Afrika ambaye pia ni mhasibu mkuu wa nchi ya Lesotho, Bi Malehlohonolo Mahese, amesema mkutano wa wahasibu Afrika unafanyika Tanzania kwa kuwa ni mwanachama anayeaminika na amekuwa mshirika mwaminifu katika umoja huo, na kwamba wajumbe wa mkutano huo wanakuja kujifunza namna Tanzania inavyopiga hatua katika matumizi ya mifumo ya fedha.
Tanzania is a trusted member who has been very loyal, participating and active in the association. Secondly, Tanzania has stood out through the Office of the Accountant General in a number of areas. The first one is in the implementation and the use of the Integrated Financial Management and Information Systems, which is IFMIS, that the African countries we are using. We found that Tanzania is one exemplary nation because it is advanced in the implementation of the IFMIS system.
Naye mkurugenzi mkuu wa kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC Bi Christina Mwakatobe amesema kuwa anamshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya na kuitangaza nchi duniani, na kwamba hayo ni matunda ambayo taasisi na za serikali kwa ujumla zinafaidi kwa kazi yake anayoifanya, huku kituo chake cha mikutano kikihudumia mikutano mingi ya kimataifa na ya kitaifa na kimataifa.
Kwa fursa hii ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuitangaza nchi yetu duniani. Yeye ndio mwanadiplomasia namba moja, na haya yote ni matunda ambayo sasa tunayafaidi taasisi za serikali kwa ujumla kwa kazi yake kubwa anayoifanya. Tunaona mikutano mingi sasa hivi inakuja kwenye kumbi zetu za hapa AICC pamoja na JNICC. Mikutano tunao mingi, yani back to back. Lakini kikubwa kingine ambacho nikiongezee hapo, sio mikutano tu, utalii vile vile numbers zimeendelea kuongezeka, wawekezaji nchini wameendelea kuongezeka. Haya yote ni matunda ya kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais, na sisi kama watendaji basi tutatoa sapoti kubwa kuhakikisha kwamba kazi ile anayoifanya isiende in vain.
Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wageni wanapokuja basi tuwape ile Tanzania hospitality, the karibu feeling ya Kitanzania, ili basi waende huko wakatutangaze.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa taarifa hiyo ndio inatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Julai 26 mwaka 2024, na nikushukuru kwa kuwa nami kuanzia pale ambapo nimeanza taarifa hii ya habari mpaka sasa ambapo natamatisha. Lakini pia nikukumbushe kuwa matangazo haya yanaendelea katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV Online, na tunasikika duniani kote na eneo zima la maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Lakini pia ni kuwashukuru wale wote ambao wamefanikisha matangazo haya, akiwemo Hassan Chawele, Dennis Chisaka na Deshi Mlemba. Mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa mjini Kigoma nchini Tanzania. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri kwa sasa.